Ni katika mkutano uliowakutanisha wananchi hao na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru uliofanyika katika shule ya msingi Ndachi mkoani humo.
Ninasikitika, Mafuru wanakuja saiti wenyewe kama wenyewe ambako yule mhusika hayupo, wanagawa eneo la mtu bila sababu.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jiji, mimi ni mkazi wa Ndachi. Mwaka jana nadhani tuliletewa fomu kutoka jiji ili tujaze fomu hizi kwa ajili ya umilikishwaji rasmi au kupata hati. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hatujui hatima yetu ni nini. Sisi ni wamiliki halali wa hiyo ardhi au la?
Tunakuomba mkurugenzi, nitarudia hili swala la barabara. Kama mmempima, kuna maeneo ambayo makazi ya watu, watu wanashindwa kuongeza hata sehemu kujenga. Mtu anashindwa anaongeza, ana familia, ana chumba kimoja. Lakini kama mmeamua kuanzisha kugawa, basi anzisheni kugawa kwenye maeneo ambayo hapo watu wanakaa, ili watu wajenge, waendelee kuishi. Yale maeneo ya wazi yafate mwisho.
Akitolea ufafanuzi zoezi la upimaji lililofanyika katika eneo hilo, afisa wa upimaji ardhi jiji la Dodoma Louis Kiwale amesema jiji lilitoa orodha ya majina kwa wananchi waliofanyiwa uhakiki katika maeneo yao.
Baada ya kukamilika kwa taratibu za upangaji na upimaji, kampuni ilikabidhi mradi kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji ili sasa mkurugenzi wa jiji asimamie utaratibu wote wa kuvimilikisha viwanja vile na kuvigawa kwa wananchi ambao wanastahili kupewa viwanja vile. Nafikiri taratibu zilishakaa, tulishakaa na wadau wa mashamba, jigawanyo ikatengenezwa, mikataba ikaandaliwa na vyote viko kwenye mikataba zile taratibu kwamba mwenye shamba anatakiwa apate asilimia ngapi na jiji anatakiwa apate asilimia ngapi na mwananchi anatakiwa apate vipi, zote zilishakaa sawa na utaratibu wa kugawa ukaanza rasmi. Utaratibu wetu wa kugawa huwa tunaandaa majina kwanza. Majina yanaandaliwa, kuna orodha hiyo inayoandaliwa inakuja ofisi ya mtendaji wa mtaa. Then yule mtu akishaona jina lake, yeye ndo anakuja kule ofisini kwa ajili ya kupewa taratibu za kuandikiwa ile survey form na baadaye kuandaliwa ile invoice kwa ajili ya kujilipiwa.
Akitatua mgogoro huo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru amesema jiji la Dodoma linatarajia kuweka kambi ya wiki moja ili kufanya uhakiki wa kiwanja kimoja baada ya kingine.
Lakini kwa ujumla wake, ndugu zangu, ninachosema tupo hapa wiki moja. Tukishapata kamati siku ya Jumatano, Alhamis tutagawa timu mbili za ardhi. Chochote ambacho hakijaongelewa hapa, yaani hii kazi yenu ambayo mmekuja leo, muambie wenzetu ambao hawapo katika hizi siku tano, Matuli na Ndachi, wenye changamoto kuanzia leo mkajiorodheshe kwa mabalozi wenu. Tutakwenda site zote, hakutakuwa na ile sijui 50,000, 20,000, kwa sababu tutakuwa site hizi na magari yatakuwepo ya serikali, watumishi wa serikali na sisi viongozi. Ndio maana nateua watu wengi, tutakuwa kwenye maeneo haya mawili. Tukimaliza tutakwenda na Mbwanga na Karume. Nasikia huko sio, hakuna shida kubwa sana. Lakini maana yake ni nini? Natamani malalamiko yote tuyakute kwenye balozi zenu na kwenye hizo ofisi. Sisi tutafanya juhudi za kubandika ramani zote. Ndio maana tunaangalia uwezekano, ikiwezekana tu print invoice zote tuje nazo kwenye ofisi zenu. Tukimalizana kwenye hiyo wiki moja, tutakuja kufanya tathmini hapa. Kama hamna malalamiko, tutaendelea na kazi nyingine. Ninachowahakikishia, tutaongeza spidi ya utoaji wa hati ndani ya hizi siku 5. Mtaona special. Na nakwenda kuomba maafisa pia, tutaomba mmoja wa mkoani na tutaomba mmoja wa wizarani ili tuje tusaidiane kwenye kusukuma hii. Hii sio ya Dodoma jiji peke yake, hii ni ya wizara kwa ujumla wake. Kwa hiyo hatutarajii kufeli.